Basket, michezo ya CRDB Taifa Cup inaendelea hapa Chinangali na timu za Dar es Salaam of course zimefanikiwa zote kwenda hatua ya fainali baada ya ile ya wanaume kutangulia mapema sana leo, lakini ya wanawake nao wamefanikiwa kwenda fainali baada ya kuwachapa wenyeji Dodoma vikapu vingi sana takriban 172 kama sikosei dhidi ya 58. Na nyota mchezo niko naye hapa Jessica ambaye amescore points nyingi kuliko wote. Kwanza hongera sana kwa mchezo Jessica.
Asante sana.
Uko vizuri?
Niko poa.
Kwanza unaweza ukakumbuka ni vikapu vingapi ambavyo leo umeweza kufanikiwa kuscore
Nahisi kama vikapu 70 hivi au zaidi.
katika 172, zaidi ya 70?
Ndio. Ndio.
Hongera sana.
Asante sana.
Umekuwa kivutio kwenye mchezo wa leo, labda ni kitu ambacho ulikiplan tangu ukiwa uko kambini kwamba leo nataka niende nikafanye wonders ambayo watu wengi hawakutarajia, au ni kitu tumekuta game imekuwa upande wako?
Kiukweli kwanza mimi kama mchezaji nilikuwa nimejiandaa na mechi hii ya leo kwa sababu ilikuwa ni inatupeleka kwenda fainali, ni nusu fainali yetu. Kwa hiyo ilikuwa ni game muhimu sana kwangu na nilijiandaa vizuri. Kwa hiyo hata matokeo haya sikutegemea kama tutafunga vikapu vingi kama hivi. Nilitegemea kwamba mechi itakuwa ngumu kama ambavyo mnafahamu kwamba kila mmoja anafanya mazoezi ili kuja kumbiti mpinzani wake. Lakini kwa upande wetu game imekuwa rahisi, tumepata vikapu vingi kuliko wenzetu. Tunamshukuru Mungu kwenda fainali.
Wenyeji wenu wameonekana kuwa dhaifu sana wakati game ikiwa inafanyaje inaendelea, labda kuna chochote ambacho mlikingamua wakati mchezo unaendelea au mlijua kabisa watu kuwa na hii performance
Sisi hatukujua kama watakuwa na performance kama hii ya leo kwa sababu mechi zote ambazo zimepita wamecheza vizuri na wameonyesha upinzani wa hali ya juu, isipokuwa toka tulivyoanza kota ya kwanza first five iliyoingia tuliona kabisa kwamba kuna namna imefanyika, yani kuna namna kocha labda anataka kutusoma mchezo wetu uko vipi, lakini mpaka tunamaliza tukaona game ni hivyo hivyo tu.
mpaka mchezo unaisha?
Ndio.
Hongereni sana bwana kwenda finali.
Asante sana.
Bwana, kikosi cha Dodoma wanawake ambao wamecheza na Dar es Salaam leo, performance ambayo wameonyesha watu wengi imeacha maswali kwa watu wengi kwa sababu walikuwa na performance nzuri katika michezo iliyopita, lakini leo like kama walikuwa na kamgomo fulani hivi, kwa sababu hata wale best five ambao tumezoea kuwaona wakiwa wanaanza leo hawakuanza wao, wameanza wengine kabisa ambao wengi hawakuwatarajia. Lakini kama ulivyomsikia hata Jessica mchezaji kutoka Dar es Salaam alisema kwamba zile dakika 15 alihisi labda kocha anataka kuwasoma na ndio maana hakuanzisha wale wachezaji ambao wengi waliwatarajia, lakini mwisho wa siku game ikaenda hivyo mpaka mwisho. Wamecheza watu wengine wapya kabisa na hatimaye kuchapwa vikapu 172 kwa 58. Bado maswali ni mengi sana kwa wadau wa mchezo huu, haswa wakazi wa Dodoma wanajiuliza bado ni nini ambacho kimeendelea kwa kocha leo, lakini pia kambini kuna kitu gani ambacho kimeendelea mpaka timu ya Dodoma ya basket upande wa wanawake kupanga wachezaji ambao hawakustahili kuanza kama wengi wanavyodai, lakini pia kuruhusu kwa urahisi sana walikuwa wakabi wanachia mpaka kupigwa vikapu hivyo 172. Dar es Salaam wanasubiri mshindi kati ya Dodoma ya wanaume ambao watacheza na Mara ya wanaume kwenye upande wa basket saa 2 usiku leo. Atakayepatikana atacheza na Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam ya wanawake manake watakutana na Arusha kwenye michezo ya fainali ambayo itapigwa siku ya kesho. Hakikisha kesho unawe mapema kabisa unafika Chinangali ili uweze kushuhudia michezo hii ambayo itakuwa ni fainali na ndio itakuwa mwisho wa mashindano siku ya kesho Ijumaa ya tarehe 4. Mimi naitwa Msamination, nyuma kama yuko Bichwa Mea Swahili.